Ya okay bana, na hii hapa ni sehemu ya tatu kabisa. Tulianza nao episode ya kwanza, unajua, tukaja ya pili, unajua kabisa ni kinaendelea. Okay, twende kazi.
Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako.
Baada ya pale nitakuja tena nitengeneze effects. Nitatengeneza effects tena nyingine hapa. Ah, sorry, kuna kitu hapa kinanichanganya hapa jamani. Kinateza paka na delete vitu. Tutatengeneza effects hapa.
Bakomisa kigombo na yo.
Kwenye hii effects sasa tutakuja tuweke kitu ambacho kinapatikana hiki hapa. Okay, hapa nitakuja nichukue preset ya clip clap hiyo. Then baada ya pale sasa tutaongezea kitu kingine hapa. Okay, tutaongezea kitu kingine hapa, tutaongezea, ngoja, kitu gani ambacho kinaweza kuifanya sound ikawa fresh kabisa ni. Yeah. Ngoja tuangalie kitu hapa ambacho kinaweza kufanya kitu vizuri kabisa. Naomba niweke reverb kwanza hapo. Alafu baadaye tuje tuisendi sasa na hiyo effects huku. Ile nyingine silitoka baada ya kufanya yale mambo. Kwa hiyo itaichukua hii nitaiweka hapa. Sorry jamani kwa wale ambao wameweza kunifikia kwa mara ya kwanza kwenye channel yangu. Bila kusahau kabisa naomba niwakumbushe uweze kufanya vitu vili kwenye hii channel. Kitu cha kwanza na kwamba usubscribe, lakini pia kitu cha pili na kwamba uguse alama ya kengele. Lakini kama umechukua hii hapa clip kwa kudownload, please unaweza kurudi tu kwenye channel yangu ukasubscribe ukanitendea haki na mimi. Twende kazi.
Tika baze mbonanga, ekumisa yo, elombe nanga. Jezi yo, jezi yo. Bakomisa kigombo na yo, eh.
Nitakuja nichukue preset ya fire.
Bakomisa kigombo na yo. Vinanga ya kala etikalaki lokola histoire mesiko
Angalia haka hapa kadudu wakati nikikazima na ukawasha utaona mabadiliko yapo. Twende.
koyo sepela na ba cicatrice na nga na yo. Jésus elombe na nga. Jésus elombe, Jésus elombe na nga ye. Motema na nga ye, elombe na nga ye.
Hatuwezi ukakaacha kote hivyo, tutakapunguza, ni tuta play na beat yetu afu tupunguze, yani kiaina hapo. Twende kazi.
Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika baze mbonanga, ekumisa yo, elombe na nga. Jezi yo, jezi yo. Bakomisa kigombo na yo, eh. Bakomisa kigombo na yo. Vinanga ya kala etikalaki lokola histoire mesiko yo. Sepela na ba cicatrice na nga na yo. Jésus elombe na nga. Jésus elombe, Jésus elombe na nga ye. Motema na nga ye, elombe na nga ye. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako.
Tuna balance vitu vikae sawa ndugu yangu.
Bakomisa kigombo na yo. Tika baze mbonanga,
Baada pale naona niweke kitu kingine hapa. Ah, kumbe nikishoot tu hapa inajipiga kamera. I say.
ekumisa yo,
Ngoja nizime tena. Ah! Taratibu hivyo hivyo jamani.
elombe na nga.
Hapa nita noma sana. Acha tu ajipige mwenyewe mpaka amalize. Anaomba tuweke kitu kingine hapa. Hatujaweka delay. Tunafanyaje sasa? Tunakuja tuyachukua hii hapa. Mono delay ni kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase, lakini hapa tutakuja tuchukue preset ya Sweet Vocal Delay. Ah, hapa jam. Okay. Lakini baada ya pale nitakuja niweke tena kitu kingine hapa ambacho kinapatikana kwenye Bluetooth bundle hiki hapa. Nina maana gani kufanya hivyo?
Twende kazi, tusendi huko tuone kitu ambacho tutakipata hapa. Mimi na wewe hatujui, ngoja tusubiri matokeo hapo. Nitachukua hiki hapa kitu nitakisendi namna hii hapa, lakini hapa nitasema 000 ili kuijaza furu. Twende tuone
Jésus yo, Jésus yo.
nyama huo. Nitachezea hii hapa ili kuifanya delay yangu wakati najirudia isiwe inaivamia vocal pale pale, kwa sababu ile vocal tunataka maneno yasikike. Kwa hiyo reverb nani delay ukikosea kuiset vizuri, inakuwa inayavamia maneno. Ina maana huwezi kusikia sauti soft. Kwa hiyo tutafanyaje? Delay ni kama kionjo tu, yani ibaki nyuma kabisa, yani pembeni. Ndio maana nikifanya hivi itakuwa huku na huku, alafu hapa katikati ndio vocal yetu inapata nafasi. Twende kazi tuone hapo inakuwaje. Twende.
Bakomisa kingombo na yo eh. Bakomisa
Naomba niongeze delay hapo kidogo.
kingombo na yo.
Twende.
Vinanga ya kala etikalaki lokola histoire me sikoyo sepela
Unaona? Unaona inakopigia delay. Kwa hiyo inatakiwa ipigie huko, sio ipigie hapa, sio hivi.
na ba cicatrice na nga na yo Jésus
Hapo ni noma sana. Wewe iweke tu huku.
elombe na nga. Jésus elombe, Jésus elombe na nga yeze motema na nga Yesu elombe na nga ye.
Unaona?
Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone,
Ngoja tu play nishushe, afu baadaye tuanze kuingiza kwenye beat vocal yetu. Twende.
walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika bazembo na nga, ekumisa yo, elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kingombo na yo eh. Bakomisa kigombo na yo. Vinanga ya kala etikalaki
Naweza kuongeza hapa kwenye 4 na huku kwenye 4. Twende tuone.
lokola histoire me sikoyo sepela na ba cicatrice na nga na yo Jésus elombe na nga. Jésus elombe, Jésus elombe na Baba yetu wa mbinguni,
Okay, tunaomba tuiset kwa sababu ikae kwenye 10 hapo. Twende.
nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika bazembo na nga, ekumisa yo, elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kingombo na yo eh. Bakomisa kigombo na yo. Vinanga ya kala etikalaki lokola histoire me sikoyo sepela na ba cicatrice na nga na yo Jésus elombe na nga. Jésus elombe, Jésus elombe na nga yeze motema na nga Yesu elombe na nga ye.
Sikilize na huku.
Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika bazembo na nga, ekumisa yo, elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kingombo. Natamboli miso na nga mpo na kozela nini Nzambe akosala nga lokola momesano. Motema ebombaka basekele minene, kasi ebombaka oyo ebombami, mpe oyo ebombami, kasi oyo ayebi sekele ayebi makambo nyonso. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika bazembo na nga, ekumisa yo, elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kingombo na yo eh. Bakomisa kigombo na yo.
Na ngai ya kala etikalaki lokola histoire, mais sikoyo sepela na ba cicatrice na nga na yo, Jésus elombe na nga.
Okay, mpaka pale sina la ziada, tukutane sehemu itakuwa ya nne. Okay, sina la ziada, tukutane sehemu ya nne hapo tu.